Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa mtazamaji wa Kishki TV, karibu katika kipindi chetu migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Na maudhui katika kipindi hiki tunazungumzia sababu zinazoleta matatizo katika ndoa. Tukazungumza kwamba kutokujua, yani ujinga, kutokujua mambo ya ndoa, kutokujua haki za ndoa. Na kama ni mfuatiliaji wa vipindi vyetu, nadhani utakuwa unaenda sambamba na sisi, maana tuko kwenye haki ile ya kumchunga mke ili asilete tabu ikawa ni sababu ya kuharibika kwa ndoa. Tumezungumzia jambo hili mpaka tukafikia kwa huyu bwana mmoja anaitwa Azubair ibn Bakar, ambaye alikuwa akituhadithia kwamba kuna mwanamke alikwenda kwa Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Wakati ule Umar ni Amirul Mu'minin, akasema kwamba mume wake analala, anafunga mchana hampati, na anaswali usiku hampati, lakini alikuwa anashindwa kumlalamikia mume wake na kumwambia, kwa sababu aliona anafanya jambo la Mungu. Umari naye akapiga msumari wa shaba pale pale, akamwambia neema zauju zaujuk zaujuk, yani huyo ndio mume mwanangu ambaye afunga kila siku alafu usiku halali, kazi yake ni Allahu Akbar, mwanangu huyo ndio mume. Hebu nifuatilie vizuri. Je, aliishia hapa tu? Hapana. Fajalat almar'atu tukarriru alayhi nafsa alqawl. Huyu mwanamke alipoambiwa na Umar kwamba huyo ndio mume, hakuishia hapo, akatulia, yakawa yameisha. Ikawa yule mwanamke anarudia tena, ewe amiri almu'minina, mume wangu wafunga mchana hafungui, usiku waswali halali. Umar anarudia, mwanangu umepata mume huyo, huyo ndio mume, mume mtu wa Mungu. Akimaliza Umar, yule mama, yule mwanamke aliuliza tena, ya amiri almu'minin, amiri almu'minin, mume wangu afunga mchana kutwa kila siku na usiku kucha alala kila siku. Umar amwambia, mwanangu umepata mume. Umepata mume. Umar hapa hajaelewa somo. Sasa wakati ya mazungumzo yanaenda, faqala Kabul Asadi, palikuwa na mtu anaitwa Kabul Asadi, anasikia yale mazungumzo. Akasemaje Kabu? Ya amiri almu'minin hadhihi almar'a, anamwambia amiri almu'minin, ewe amiri almu'minin, yani anamwambia Umar, huyu mwanamke huyu, haya maneno anayosema ambayo anayarudia rudia, na wewe warudia kumwambia huyo ndio mume, umepata mume mzuri. Huyu mwanamke huyu anamshtakia mumewe, kwamba anamshtaki mumewe min mubaadatihi iyaha an firashihi, yani kwamba yuko mbali na kitanda chake, yani kwamba hamuingilii, hampi tendo la ndoa, ndo maana yake. Naam, aliposema vile, faqala Umar, Umar akasema ala, kumbe ni hivyo, kama fahimta kalamaha faqdi bainahuma, kama ulivyofahamu maneno yao hawa watu wawili, basi nataka wewe upitishe hukumu kwao. Anamwambia Kaab. Faqala Kaab alayya bizawjiha, Kaab akasema leteni mume wake, mume aletwe yule mwanamke, kwa sababu ukitaka kuwa hakimu mzuri usisikilize maneno tu ya upande mmoja. Mtu anaweza akaja akakwambia amenitoboa jicho, ukapitisha hukumu kwamba huyu akafungwe, sio afanyweje, kabla ya kumuita yule aliyemtoboa huyo jicho. Hebu muite, pengine unaweza ukamuita, kumbe huyu aliyetobolewa jicho moja kamtoboa mwenzake macho mawili, na ushapitisha hukumu, inakuwaje sasa? Kwa hiyo mke akilalamika na mume naye aitwe asikie. Mume akilalamika, haya mimi amenitokea live tena, si siku nyingi, ni jana, na hukumu sijaitoa hapa. Kuna mwanaume mmoja huko huko nakotoka huko, mke wake kaondoka nyumbani. Sababu nini? Akazungumza sababu pale, kwa hiyo naomba shehe, kwa hali yoyote zungumza naye arudi. Naambia wewe mwenyewe mke wako umeshindwa kumrudisha. Sema wewe utamrudisha, mimi nina imani na wewe. Naambia niekee vocha, nipe na jina la mkeo na namba yake, alafu nipe ruksa. Kweli Mimi nikampigia yule mwanamke. Yule mwanamke ameniambia maneno. Ameniambia maneno. Yani hapa nina kitu hapa. Yani hayo maneno nitakokwenda kuyaporomosha. Kwa kweli bwana nitamuelimisha, lakini nitampa maneno makali sana ili aelewe alichokifanya kitu gani. Maana ni unyama hasa. Kwa hiyo hapa huyu bwana naye Kaab akasema muiteni mumewe. Sio kwa mwanamke asema tu. Maana hata kule kuna kesi ya mtume, kwa mtume kuna mtu alikwenda mwanamke kule. Akasema ya Rasulullah, huyo mume wangu asema kama ncha yangu kwa leo tutasema huyo mume wangu anakibamia tu. Kwa hiyo anifikishi mimi. Mume naye aitwa, alipokuja akasema huyo namkanyaga mpaka toka jasho. Yaani almuhimu aitwe huyu na huyu. Nadhani naeleweka vizuri. Alipoitwa sasa nani? Yule mume alipoitwa pale, faqala Umar, sio Umar. Alipoitwa mume, faqala lahu, huyu Kaabu akamwambia yule mume, inna mraataka hadhihi tashkuk, mke wako huyu anakushtaki, anakulalamikia kwamba wewe mchana kutwa wafunga every day, kila yaum, usiku kucha wewe ni qiyamu leili, mashallah, waswali usiku kucha, hapati huyu unyumba. Kwa hiyo amekuja kwa Umar bin Khattab, Amirul Mu'minin, kuja kushtaki. Sasa kesi hii imeangushwa na mimi ndio nitakuwa hakimu wenu. Kwa Umar, inna mraataka hadhihi tashkuk, faqala afi taami au sharab? Jamaa alauliza asema anishtaki mimi kwako, anashtakia simpi chakula au simpi maji, vinywaji simpi. Yani jamaa la hayuko kabisa mwanamke. Yani hii inaonyesha kwamba vyakula vyako ni bure, maji yako ni bure. Mimi sitaki maji yako bwana, wala mimi nataka mma. Vijana mnanisikia? Watoto wa kike wataka mzigo, hawataki vyakula hizo tule chips nini, si mtue pale nini, alafu kifika nyumbani nothing, hakuna kitu. Hawataki, watachipuka watu wakimbia. Maneno haya masahaba hawa, asema huyu mke wangu haja kulalamika kwenu kwamba mimi simpi chakula, mimi simpi maji. Faqal Kabu akasema la, hapana. Faqalat almar'a, mwanamke akasema kwa sasa maneno aliyosema mwanamke kasema kwa kutumia lugha ya Kiarabu kwa mashairi, maana si akasema maneno mabaya vile, asema maneno kwa mashairi. Asemaje? Asema ya ayuha alqadhi alhakimu rushduhu alha khalili an firashi masjiduhu zahadahu fi madja'i ta'abuduhu faqdhi alqadha ka'bud wala turaddiduhu naharuhu wa layluhu ma yarquduhu falastu fi amri nisai ahmaduhu. Ya salam, ya salam. Maneno hayo, mwana wa kike afunguka na mwaga mistari, hapati mma. Hawa leo amwagi mistari, hawa leo yeye ni action moja kwa moja. Wewe unamletea, unamzingua naye anakuzingua. Mpendwa mtazamaji wa Kishki TV, nadhani haya mazuri yote unayopata ni kupitia Kishki TV. Pia usisahau kwa ushauri nasaha, Ukitaka kujua mambo ya ndoa, ushauri nasaha za ndoa, kutana na Baba Kiruwasha. Namba yangu ya simu 0654 10 90 61 utapata. Nyumba ina matatizo, mke analeta tabu, mume analeta tabu, piga namba hiyo. Inshallah biidhnillah mambo yanaweza katatuka. So upige talaka tu au niache tu, hapana. Mambo yanatengenezwa. Kugombana hakuna nani, yani kama vile jambo la kawaida. Vikombe vikikaa pamoja kugongana si jambo la ajabu. Naam, mwana wa kike bwana atongoa, afunguka. Sio kwamba hanipi chakula, hanipi maji, vyote hivyo nala nkashiba, nanywa mwenye nkatosheka, kila kitu. Lakini ya ayuha alqadhi alhakimu rushduhu, ewe kadhi, tunachukua maana tu maneno, ewe kadhi ambaye una hikma, una elimu, una kila kitu. Alha qalili an firashi masjiduhu, huyu mpenzi wangu mwandani, maana khalili ni mwandani, yanashinda kuita rafiki, ni yule wa ndani kabisa, sijui hani, sijui my chocolate, my, huyu mpenzi wangu, mume wangu huyu, kitanda amekiacha kwa sababu ya msikiti. Maneno ya mwana wa kike ya busara.
Kitanda hiki amepiga teke, halali kitandani kwa sababu ya msikiti. Yani maana yake kazi kuswali sana huyo na kufunga sana. Kitandani kwangu hata kuja nikampiga busu pia nikamwambia I love you my honey, amma sipati muda huo, yeye ni swala tu. Ndio mashtaka yangu, kula nala, kunywa nanywa, nyumba nzuri mmekaa, lakini neno ni hili, sipati kwa kuswali na kufunga. Asema zahadahu fi madja'i ta'abbuduhu, kutokana na kuipa nyongo dunia, Yani mpaka hapa kitandani kwangu hapa haji kwa sababu ya ibada. Si amesahau kama hii nayo ni ibada. Ashtaki faqdhi alqadha Ka'bu wala turaddidu. Ka'b, hukumu kati yetu sisi, mimi na yeye. Ndivyo anavyofanya mume wangu, ananitendea haki kweli? Kufunga, kuswali, mimi nimekuja hapa sipati unyumba, mimi nina matamanio, anipa chakula nkashiba, anipa juisi nkashiba, matamanio yanapanda, niende wapi? Hukumu ya kikweli kweli hapo. Maneno hayo. Hii ni Kishki TV. Alafu wasema naharuhu wa lailuhu ma yarquduhu, usiku mchana halali, kitandani haji, nende wapi mimi ya Kaab? Falastu fi amri nisai ahmaduhu, kuhusiana na mambo ya sisi kina mama wala sina mpango nayo, hajui lolote huyo, hajui sisi tunataka nini. Lilbuyuti asrari, majumbani kuna mambo haya tunayozungumza yaliyotokea huko, na sasa hivi pia yapo majumbani, yapo vijana, wazee wangu, baba zangu, hawa wake zetu hawa wake wa watoto hawa, hiki kitu wanakitaka ni haki yao na ni haki ya msingi sana. Hii tusipoangalia hii inaleta matatizo katika nyumba, yusabibu almashakila zawjia, inasababisha. Kwa hiyo mwanangu, kabla ya kuingia kwenye ndoa yajue haya. Ukiingia kule ujue kama alivyosema Mheshimiwa Rais hayati Magufuli, hapa kazi tu, mpaka mwenyewe anyanyue mikono, basi utaona mtoto anavyoona raha hapo nyumbani, hakuna wa kumtongoza huyo. Lakini wagusagusa tu, nini umekuja leo, tulikuwa tunasahisha mitihani kule. Kwa hiyo tukutane katika kipindi kijacho. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.